Myself. Oh, I give myself to you, Jesus, so you can use me, Lord. Give you give myself so you can use me, Lord. Use us, Lord, for your glory, Lord. So you just go before the Lord. We give ourselves away to you, Jesus. We give ourselves to you, Jesus. We give ourselves. Just go before the Lord. Just surrender yourself to the Lord. Surrender yourself in the presence of the Lord. We surrender, Jesus. We surrender, Lord. We surrender, Lord.
Thank you, Lord. Tunakushukuru Bwana. Asante Baba, twajitoa kwako Jehova. Siku ya leo nena nasi, siku ya leo tuhudumie, siku ya leo kutana nasi katika mahitaji yetu. Siku ya leo Jehova, toa suluhisho kwa yule ambaye anakutarajia unene naye. Tunakushukuru, asante kwa mnenaji ambaye anakuja. Asante kwa neno la ufunuo unalompa Jehova. Naponena nasi Jehova, mtumie kama chombo. Asante kwa wasikilizaji wamebarikiwa. Asante kwa uwepo wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa hivyo tunawashukuru na tunaweza kuketi. Kwa hivyo nafasi hii tunataka kusikia neno la Bwana, na kwa sababu hiyo ningependa kumkaribisha mchungaji wetu Moses atuletee mnenaji. Hebu tumpigie makofi anapoingia.
Hallelujah. Well, we appreciate praise and the worship this morning.
Tunashukuru waimbaji asubuhi ya leo,
Have they not blessed us?
si wametubariki?
I'm asking somebody, have they not blessed us?
Nauliza mtu, je, si wametubariki?
Amen. You seem to be very cold.
Amen. Mnaonekana kuwa na baridi sana.
Oh, I understand because you have tight your mouth, but just say, yeah.
Ninaelewa ni kwa sababu umefunga. Unaweza kusema tu na isikike.
Amen.
Amen.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
It is very in order. Just tie that mouth very tightly.
Ni sawa, funga hicho kinywa kabisa,
But the heart, let it be open.
lakini moyo uwe umefunguliwa.
And then they receive this incorruptible word.
Alafu pokee hili neno ambalo haliharibiwi.
So we welcome you.
Kwa hivyo tunawakaribisha ninyi, ni wa baraka.
You are a blessing. Those who are coming, let them not sit there. Let them sit at the other side as they wait for the second service.
Wale ambao wanakuja wataketi katika kanisa jipya tunalojenga wakingojea ibada ya pili.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I'd like to bring the speaker.
Ningependa kumleta mnenaji.
Today we are blessed to have our mama. She's going to speak to us.
Leo tumebarikiwa kuwa na mama atatunenea katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Can you give her a big hand as she comes forward?
Mpigie makofi mazuri anapokuja kunena nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Can we close our eyes as we pray?
Tufunge macho yetu tunapoomba.
Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
We thank you for your faithfulness.
Tunakushukuru kwa uaminifu wako.
If you are not on our side, the enemy could have consumed us.
Kama ungekuwa upande wetu, adui angetumaliza.
But praise be to you.
Lakini jina lako lisifiwe.
You have been with us.
Umekuwa nasi, na asubuhi ya leo umeandaa meza kwa ajili yetu.
And this morning, you have prepared a table for us. We present your servant before thee.
Tunamweka wakfu mnenaji wako, mtumishi wako, mtumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Use her for your glory. In Jesus' name, we pray and believe.
Twaomba tukiamini.
Amen.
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 Amen. Karo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are here because God wanted us to be here.
Tuko hapa manake Mungu ametaka tuwe hapa.
So we thank God for the gift of life.
Tutashukuru Mungu kwa kipawa cha uhai.
For if it were not for Him, the enemy would have destroyed us.
Kama haingekuwa ni yeye, adui angekuwa ametuharibu.
But because of the love of God,
Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu tuko hapa siku ya leo.
we are here today. I want to thank God for this day.
Nataka nishukuru Mungu kwa siku hii.
I thank God for my husband.
Nashukuru Mungu kwa mume wangu
But this is the first day of the 23rd day in our marriage.
kwa sababu hii ni siku ya kwanza ya miaka 23 katika ndoa yetu.
Yesterday we were celebrating our anniversary,
Jana tulikuwa tunasherehekea siku yetu ya kuoana,
our 22nd anniversary.
miaka 22 katika ndoa.
So we thank God that this far He has brought us.
Tashukuru Mungu mbali huu ametuleta.
I want to thank God for the elders of this church
Nashukuru Mungu kwa wazee wa kanisa
because they recognize ladies.
kwa sababu wanawatambulisha kina dada.
And as we settle today, they have given us an opportunity to minister to you.
Tunapoketi leo wametupa fursa ya kuhudumia.
We don't take it for granted that we can just come and stand on this pulpit.
Hatuchukulii tu hivi hivi kwamba tunaweza kuja tusimame katika madhabahu haya.
And I want to thank all of you that amidst the cold in the morning,
Nataka nishukuru ninyi nyote miongoni mwa kando na baridi asubuhi,
you decided to wake up in the morning and you decided to prepare yourself so that you can come to the service today.
mliamua kuamka asubuhi, mkaamua kujiandaa ndiposa uje katika ibada siku ya leo.
May God bless you for that sacrifice.
Mungu akubariki kwa kujitolea huko.
So I want us to share in the next few minutes that we have
Nataka tushiriki kwa dakika chache ambazo tuko nazo kwa sisi na nasi sote.
with all of us. I know God has a reason why He has given us this message today,
Najua Mungu ana sababu kwa nini ametupa ujumbe siku ya leo,
and it is a message of encouragement.
na ni ujumbe wa kuhimiza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Many a times,
Wakati mwingi
when we read the Word of God, we come across the promises of God.
tunapolisoma neno la Mungu tunapata ahadi za Mungu,
The promises that are aligned to us.
ahadi ambazo zinakuja pamoja nasi.
And as I was preparing this message,
Na nilipokuwa naandaa ujumbe huu,
God revealed to us that we have about 500 promises for each one of us
Mungu alinionyesha kwamba tuna ahadi karibu 500 kwa kila mmoja wetu
that God has for our lives.
ambazo Mungu ako nazo kwa ajili ya maisha yetu.
That means there is nothing that happens to us that God is ignorant of.
Inamaanisha kwamba hakuna kitu ambacho kinatufanyikia ambacho Mungu hajui.
He has a promise for our lives.
Yeye ana ahadi kwa maisha yetu.
And as I was looking at the word promise,
Na nilipokuwa ninaangalia neno ahadi,
it touched me to know that a promise is a pledge.
nilijua kwamba ahadi ni nadhiri.
Many of us are pledging
Wengi wetu tumetoa nadhiri katika kanisa hili
in this church that we want to be sure that this sanctuary is finished.
kwamba tunahakika kwamba tunamaliza kujenga hekalu.
And therefore we are pledging that we will give this and the other.
Tunatoa nadhiri kwamba nitatoa hiki na kile.
And when you pledge, there is always a motivation in us to make sure we are able to fulfill the pledge.
Na unapotoa nadhiri kuna kule kutia moyo kwa kuhakikisha kwamba tumeweza kufanya hiyo nadhiri ikamilike.
And therefore, a promise is a pledge.
Kwa hivyo ahadi ni nadhiri kwamba ni ule uhakika.
It is an assurance. So when God makes a promise to us,
Wakati Mungu anatoa nadhiri kwetu ama ahadi, kwamba anatoa nadhiri kwamba atafanya hiki na kile kwa ajili yetu.
He actually pledges that He will do this and this for us. He promises and He gives us an assurance that whatever He has promised will come to pass.
Anatoa ahadi alafu anatupa uhakika kwamba kila ambacho ametuahidi kitatimilika.
I want us to read, we are going to read several scriptures.
Tutasoma maandiko kadha wa kadha.
So I want us to read the book of Philippians,
Nataka tusome kitabu cha Wafilipi
chapter 4,
mlango ni wa 4
verse 6 to 7.
mstari wa 6 hadi 7.
Philippians 4,
Wafilipi,
6 to 7. The Bible says, be anxious for nothing.
Biblia inasema msiwe na shaka kwa chochote,
You be anxious for nothing.
msiwe na shauku kwa chochote, na katika kila chochote
But in everything, by prayer Supplication,
Na kwa kuomba na kujitolea na kutoa shukurani,
with thanksgiving, we let our requests be made known to God.
tufanye matamanio yetu yajulikane kwa Mungu.
I want us to mark these ones.
Nataka tupigie mstari maneno haya.
The first word is for nothing.
Neno la kwanza ni kwamba kwa chochote.
The second word is by prayer and supplication.
Neno jingine ni kwamba kwa maombi na kujitolea,
And then the last was requests, your request, your request.
kwamba ile haja yako, tamanio la moyo wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want us to pray as we ask for God's interpretation of His word.
Nataka tuombe.
Father Almighty, we thank you, we bless you.
Baba wetu mkuu, twakushukuru, twakubariki,
We worship you for being with us this day.
twakuabudu kwa kuwa nasi siku ya leo.
We ask that as we go through these scriptures, that you will give us the interpretation to know what you want us to learn from this.
Tunauliza kwamba tunapopitia maandiko kwamba utatupa kuelewa, kujua kile ambacho wataka tujifunze kutoka kwacho.
Be exalted, for it's in Jesus' name we have prayed.
Uinuliwe ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
That be anxious of nothing.
Kwamba usikuwe na shauku kwa chochote,
That means if you are sick, be anxious, do not be anxious about that sickness.
kwamba ukiwa mgonjwa usiwe na shauku kuhusu magonjwa hayo.
If you are lacking in anything, do not be anxious in it.
Unapokuwa unakosa, kwamba usiwe na shauku kwayo.
If there is some threatening situation, do not be anxious in it.
Kama kuna hali ambayo inakutishia maisha, usijali sana nayo.
But what are we supposed to do?
Inafaa tufanye nini?
In all these things,
Kwa haya mambo yote,
through prayer and supplication, with thanksgiving, what should we do?
kupitia maombi na kujitolea kwa Mungu na shukrani mioyoni, tufanye nini?
We let our requests be made known unto God.
Tufanye matamanio yetu yajulikane kwa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because God has promised.
Kwa sababu Mungu ameahidi.
God has made a pledge that anytime we go to Him and anytime we tell Him anything,
Mungu amefanya nadhiri. Kila wakati tunapoenda kwake na wakati wowote tunapomwambia chochote, yeye ametoa nadhiri, ametuhakikishia
He has pledged, He has assured us that He will sort it out at the appointed time.
kwamba ataishughulikia kwa wakati wake ambao unafaa.
I get excited to know that.
Mimi nafurahia kujua hayo.
And when Kabeti was singing this morning, it's like he knew what I was going to say.
Na wakati Kabete alikuwa anaimba asubuhi hii, anikana kwamba alijua ni kile ninaenda kusema, kwamba tusimame tu,
That we just need to stand and tazama, tutazame Yesu, because He has it for us.
tutazame, tumtazame Yesu, kwamba akona yote kwa ajili yetu.
And our brother Isaiah has also said
Na ndugu Apiala pia amesema hivyo,
that we stand still.
kwamba tusimame imara, tusimame imara.
We stand still. After standing still, the standing still is the making of prayer.
Baada ya kusimama imara, kusimama imara ni kufanya maombi, kuwa kwamba uko sawa moyoni, unatambulisha kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kushughulikia hali zetu.
The being sober in our hearts and identifying that we have a God in heaven who is able to sort out our situations. And after we have done that, we move forward to move into the direction of God.
Na baada ya kufanya hayo, tunasonga mbele kuingia katika mwelekeo wa Mungu,
Because He has what it takes to make us get what we want.
kwa sababu ana kile ambacho inafanya tupate kile ambacho tunataka.
So God does not forget you and will light your path and guide you when you are uncertain.
Mungu hakusahau, ataweza kukuongoza katika njia zako ambapo haujui cha kufanya,
Because He says He will take away our sorrows.
kwa sababu anasema kwamba atachukua huzuni zetu, atachukua uoga wetu,
He will take away our fears. He will take away all that is troubling us.
anachukua kile ambacho kinatusumbua.
But in life as Christians,
Na katika maisha kama Wakristo,
the devil knows that God has made His promises.
shetani anajua kwamba Mungu amefanya ahadi zake, na anafanya nini?
And what does he do? He comes to you with fears.
Anakuja kwako na uoga mingi, anakuja na uoga,
He comes to you with worries. He builds mountains ahead of us and makes us look at our situations and fail to recognize the promises of God,
anajenga milima mbele zetu, na anafanya tunaangalia hali zetu na tunakosa kutambua ahadi za Mungu.
so that we can dwell in murmuring and complaining,
Ndiposa tunaweza kukaa katika kunung'unika na kulalamika,
so that we can live stressed up,
na ndiposa tuishi katika kufinyiliwa
not knowing that our God is able.
pasipo kujua kwamba Mungu wetu anaweza.
He will bring barrenness in our situation.
Ataleta utasa katika hali zetu.
He will tell you that you cannot make it.
Atakwambia kwamba hapa hautaweza.
He will bring death in our situations so that we do not see what God is able to do,
Ataleta vifo katika hali zetu. Ndiposa tusione kile Mungu anaweza fanya.
but we see the situation ahead of us.
Lakini tunaona hali mbele zetu.
But I want us to know there are characteristics about God's promises.
Kuna tabia za Mungu kuhusu ahadi yake.
Sometimes man may make promises
Wakati mwingine mwanadamu anaweza ahidi
that we will meet at a such and such a place at such and such a time,
tutakutana mahali fulani kwa wakati fulani,
but fail to do that.
lakini anakosa kufanya hivyo.
But there are characteristics about God's promises
Kuna tabia za ahadi za Mungu ningependa tuzitazame,
that I would like us to look at. One of the characteristics of God's promises is that they are unfailing.
ya kwamba hizi za Mungu
They are unfailing.
zinatimilika, haziwezi kosa kutimilika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You can make a pledge that I will give 200 shillings to build the sanctuary.
Unaweza weka nadhiri, nitatoa shilingi 200 kujenga kanisa,
But because of many things in your life, you may find you have failed to build.
lakini kwa sababu ya vitu mingi katika maisha unapata kwamba haujapeana.
But when God promises,
Lakini Mungu anapoahidi, wakati Mungu anaahidi,
He has a destiny for you.
yeye ana siku za mwisho kwa ajili yako.
He will make sure he accomplishes what he has said.
Anahakikisha kwamba anakamilisha kila amesema.
And that is why in 1 Kings
Na ndiposa katika Wafalme wa Kwanza
chapter 8, verse 56.
mlango ni wa 8 mstari 20.
1 Kings chapter 8, verse 56.
Wafalme wa Kwanza 8,
We will read together.
tutasoma pamoja.
1 Kings chapter 8, verse 56.
Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 8 mstari 56.
The Bible says, Blessed be the Lord who has given rest to his people, Israel.
Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe.
And I want, where we are talking of his people, Israel, you put there your name.
Nataka kwamba pale tunasema watu wake wa Israeli, weke pale jina lako.
That blessed be the Lord who has given rest to put there your name.
Bwana Mungu na ahimidiwe yule ambaye amempa watu wa Israeli, weka pale jina lako
According to all that he promised.
kulingana na yote ambayo ameahidi.
Let somebody say all.
Wacha mtu aseme yote, yote,
All. All that he has promised.
yote ambayo ameahidi.
God is able.
Mungu anaweza.
He says, blessed be the name of the Lord who has given rest.
Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe,
Who has given rest to Jane.
ambaye amempa kustarehe kwa Jane,
Who has given rest to John.
ambaye amepeana kustarehe kwa Yohana, amepeana kustarehe kwa Paulo, amepeana kustarehe
He has given rest to Paul. He has given rest according to all that he has promised.
kulingana kwa yote ambaye ameahidi.
He has promised that he will heal us, that none of the Egyptian diseases shall come nigh our dwellings.
Ameahidi kwamba atatuponya. Hakuna magonjwa ya Misri yatakuja katika
He has promised us that he will provide our needs according to his riches in glory.
Ameahidi kwamba atapeana mahitaji yetu kutokana na utajiri wake mbinguni,
He has promised us that he will go with us, that he will abide with us.
kwamba ataenenda pamoja nasi, kwamba atakuwa pamoja nasi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible continues to say, there has not failed one word of all his good promise.
Biblia inaendelea kusema halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake,
That none, no one.
kwamba hakuna neno lolote.
If he says he will heal you, he will do it.
Kama amesema atakuponya, atakuponya.
If he says he will provide, he will provide for you.
Kama amesema atapeana, atapeana.
If he says nothing is impossible with him, then it is surely not impossible with him.
Kama amesema kwamba hakuna chochote ambacho hakiwezekani, ni hivyo hivyo amesema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If he says he will get you out of your barrenness, he will exactly do that.
Kama amesema atakutoa katika utasa, atakutoa katika utasa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Which he has promised, he will do it for us, because his promises are unfailing.
Yale ambayo ameahidi kwamba atatufanyia, kwamba ahadi zake zinatimilika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So there is That he has promised that will fail.
Hakuna chochote ambacho ameahidi kwamba hakitafanyika.
In 1 Chronicles 17:26, I'll just paraphrase.
Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
The Bible says, and now, that is 1 Chronicles 17:26.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17:26.
And now, Lord, thou art God, and hast promised this goodness unto thy servant Moses.
17:26. Na sasa e Bwana wewe ndiwe Mungu, nawe umemwahidia mtumwa wako jambo hili jema.
He will do as he has promised to his servant.
Anasema atafanya kwa yale ambayo ameahidi kwa mtumishi wake.
And in Jeremiah 42:10,
Katika Yeremia 42:10 anasema
he says, if you will remain in this land,
kama utabakia katika nchi hii,
God will build you, he will build you and not pull you down.
kwamba atakujenga na hata kushusha.
He will plant you and not pluck you up.
Ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa. Nami jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. The promises of God are unfailing for us.
Ahadi za Mungu ni kwamba zinatimilika.
He says he will walk you to your destiny.
Anasema kwamba atakupeleka kwa hatima yako.
He will take you to your destiny.
Atakupeleka kwa hatima yako.
He will lead you up to the end.
Atakuongoza hadi mwisho.
And that's why he says in Jeremiah
Na ndiposa anasema katika Yeremia 42,
that if you remain in him,
ikiwa utakaa bado katika nchi hii, atakupeleka katika ahadi yake.
he will take you to your destiny. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Characteristic number 2 of God's promises.
Tabia nyingine ya pili katika ahadi za Mungu
He has assured, they are assured by divine ability.
kwamba zina uhakika au zinahakikishia katika uwezo wa kiungu.
Assured by divine ability.
Zimehakikishiwa kupitia kwa uwezo wa kiungu.
That's why in Romans 4:21,
Ndiposa katika Warumi 4:21 Biblia inasema,
the Bible says, and being fully persuaded,
Warumi 4:21,
being fully persuaded,
huku ukijua hakika ya kuwa
being fully convinced or persuaded that what he had promised,
kwamba umeshawishika kwamba kila ambacho ameahidi
he was also able to perform.
yeye pia alikuwa tayari kuitenda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Number 3 characteristic is that the promises of God are grounded in Christ.
Tabia ya tatu, ahadi za Mungu ziko zinapatikana katika Kristo.
And that's why he says in 2 Corinthians chapter 1 verse 20,
Na ndiposa anasema Wakorintho wa kwanza
and amen.
kwamba ahadi za Mungu ni ndiyo na amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That his promises are yea and amen.
Kwamba ahadi zake ni ndiyo na amina.
So the promises of God are grounded in Christ.
Ahadi za Mungu zinapatikana katika Kristo.
And that is why I am going to talk about God, a destiny changer.
Na ndiposa ninaenda kunena Mungu anayebadilisha hatima yetu.
God, a destiny changer.
Mungu mbadilisha hatima.
Why am I talking about the promises of God?
Kwa nini nanena kuhusu ahadi za Mungu?
God in his word has taught us very many things about our lives.
Mungu katika neno lake ametuambia vitu vingi kuhusu maisha yetu.
But the devil comes to deceive us.
Lakini shetani kila mara huja kutudanganya.
He comes to make us not be able to see what God has promised.
Anakuja kwamba tusione kile Mungu ameahidi.
And therefore, he wants to derail us as children of God,
Anataka kutupotosha kama wana wa Mungu,
so that we don't see God in our situation.
ndipo tusione Mungu katika hali zetu.
We were discussing with my husband about this COVID-19 period.
Tulikuwa tunazungumza na mume wangu kuhusu COVID-19.
And it was like everybody is looking at what Kagwe is going to say.
Na kila mtu anaangalia Kagwe atasema nini.
And when he comes, he does not give any hope to anybody.
Na anapokuja hatupi tumaini.
He's just telling us of how many people are getting it, how many are dying, and how many, and he's not telling us, oh, he's not even Emphasizing on the ones who are living.
Anasema ni watu wangapi wanapata na wangapi wanakufa, hata hatazami wale ambao bado wanaishi.
That is how the devil does.
Hivyo ndivyo shetani hufanya.
He comes to derail us, to discourage us, and to focus us on this situation so that we cannot see the magnitude of God in our situations.
Anakuja kutupotosha, kutushusha, afanye tuweke mtazamo wetu katika hali zetu, ndipo tusione ukubwa wa Mungu katika hali zetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So what should we do to allow God to change our story?
Tutafanya nini tumruhusu Mungu abadilishe hadithi zetu?
Because God has a destiny for all of us.
Kwamba Mungu ana hatima kwa kila mmoja wetu.
God has destined us for prosperity.
Mungu ametupa hatima ya kunawiri.
And that's why the Bible says, before we were formed in our mother's wombs, He established our destiny.
Ndiposa Biblia inasema kabla tuumbwe katika tumbo za mama zetu, yeye alikuwa amejua hatima yetu.
He knew you will walk to your destiny.
Alijua kwamba utatembea kwa hatima yako.
He knew He will align the right people into your place to take you to your destiny.
Alijua kwamba atakupea watu ambao watakusaidia ufike hatima yako.
He knew you will move to this and this institutions to reach your destiny.
Utapitia viwango hivi kufikia hatima yako.
But as we walk through the path of life, the devil comes to discourage us.
Tunapopitia njia ya maisha, shetani huja kutushusha.
He did this to one of the servants of God.
Alifanya hiki kwa mmoja wa mtumishi wa Mungu.
And I want us to read this. That is the servant of God called Abraham.
Mtumishi wa Mungu anaitwa Abrahamu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we are going to read about Abraham. It should be, this is Genesis chapter 18,
Mwanzo 18.
where the Lord sent angels to Abraham.
Mungu alituma malaika kwa Ibrahimu.
And he told Abraham that he will be a father of many nations.
Akamwambia Ibrahimu kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi.
The Bible says in a verse 12,
Biblia inasema mstari 12.
therefore Sarah laughed with herself, saying,
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema,
after I am waxed old, shall I have pleasure, my God being old also?
niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Let's begin from verse 9.
Tuanze mstari wa 9.
And they said unto him, where is Sarah thy wife?
Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo?
And he said, behold, in the tent.
Akasema, yumo hemani.
And he said, I will certainly return unto thee according to the time of life.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani,
And lo, Sarah thy wife shall have a son.
na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
And Sarah heard it in the tent door, which was behind him.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake.
Now Abraham and Sarah were old and well stricken in age.
Basi hiyo ndio nilikuwa nataka nizungumze kuihusu.
That's what I wanted to talk about. And it ceased to be with Sarah after the manner of women.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya mwanamke.
In other words, the situation was so bad, like the situation of Corona today, that when you hear it is in Sabatia.
Kwa maneno mengine, hali ilikuwa mbaya zaidi, kama hali ya korona sasa hivi. Ukisikia ipo Sabatia,
This morning, our houseboy was telling my husband
kwamba asubuhi ya leo msaidizi wetu alikuwa anaambia mchungaji,
that, you know, this matter of every time going out, going out.
hii maneno ya kutoka nje kila mara kwenda nje,
You are going to funerals, you are going to church, and associating with very many people.
unaenda matanga, unaenda kanisa na unashiriki na watu wengi sana, hakikisha usituletee korona.
Make sure you don't bring Corona to us. But we told him we are the children of the Most High God.
Tukamwambia sisi ni wana wa Mungu aliye juu
And we have faith in God.
na tuna imani ndani ya Mungu.
When he said that, I confirmed that this was the word of God to us.
Aliposema hivyo nikajua kwamba hili neno la Mungu kwetu.
So Abraham was a man of faith.
Ibrahimu alikuwa mtu wa imani.
God promised Abraham, I will make you a great nation.
Mungu akamwahidi Ibrahimu, nitakufanya taifa kuu,
I will bless you and make your name great.
nitakubariki na nilifanya neno lako jina lako kuu, na utakuwa baraka.
And you shall be a blessing. But Abraham, looking at the natural situation,
Lakini Ibrahimu alipokuwa akiangalia hali za kawaida,
the Bible says he was old, and Sarah had passed her age of bearing children.
Biblia inasema alikuwa ni mzee na Sara alikuwa amepita umri wa kupata watoto.
So I
Akacheka mwenyewe.
She is like you get an 80-old year, an 8-old year mama.
Ni kama unampata mama wa miaka 90,
You tell her tomorrow you will conceive and give birth to a son.
unamwambia kwamba kesho utashika mimba utazaa mtoto mwanamume.
So she wondered, what is this person saying?
Alishangaa, huyu mtu ananiambia nini?
In the natural, it was very impossible.
Katika hali ya kawaida haingewezekana kamwe.
But I like this man called Abraham.
Lakini nampenda mtu huyu anaitwa Ibrahimu.
Abraham understood the fact that when God promises, he will fulfill it.
Ibrahimu alielewa kwamba Mungu anapotoa nadhiri ama ahadi yake anaikamilisha.
That although he is 100 years old,
Hata kama yeye ni miaka 100,
although all his friends have families,
hata kama marafiki wake wote wana jamii, hata hivyo Sara ni tasa,
although Sarah is barren, but there is what God has said.
lakini kuna kile Mungu amesema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is what God is saying in your situation.
Kuna kile Mungu anasema katika hali yako.
It does not matter how the physical is looking like.
Haijalishi hali ya asilia inaonekana vipi,
It does not matter what people are saying about your situation.
haijalishi watu wanasema nini kuhusu hali yako,
It does not matter the pronouncements of the devil.
haijalishi ya shetani anatoa,
It does not matter what the doctors have said about your condition.
haijalishi madaktari wamesema nini kuhusu hali yako.
Abraham knew
Ibrahimu alijua wakati Mungu anaposema, wakati Mungu anapotoa ahadi, wakati Mungu anapotoa nadhiri, wakati Mungu anatoa nadhiri, kwa hakika ataikamilisha.
that when God says, when God promises, when God makes a pledge, when God makes a pledge, he will surely fulfill it. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In that situation you are in, it doesn't matter how dead it looks like.
Katika hiyo hali uko ndani, haijalishi ni kifo kiasi gani,
Sarah's womb was dead.
tumbo la Sara lilikuwa limekufa
According to the standards of doctors, Sarah's womb was dead.
kulingana na hali ya madaktari. Tumbo la Sara lilikuwa limekufa.
If there were any ova, they had all been destroyed.
Kama kulikuwa na yai yoyote ilikuwa imeharibiwa.
That none of them could be able to produce a child.
Kuna yai yoyote ambayo ingeweza kutoa mtoto.
But Abraham stood firm.
Lakini Ibrahimu akasimama imara,
He held on to what God had promised.
akashikilia ahadi za Mungu kwamba kutokana na yeye kwamba kutakuwa na mataifa, kwamba kutokana na yeye kutakuwa na wafalme.
That out of him shall come nations. That out of him shall come kings. Oh, I feel excited to know that.
Mimi nasikia nafurahia kujua hayo.
That out of my situation, God is going to birth kings.
Kutokana katika hali yangu, Mungu anaenda kuzalisha wafalme.
God is going to birth nations.
Mungu anaenda kuzalisha mataifa.
God is going to birth life out of that situation.
Mungu anazalisha maisha kutokana na hiyo hali.
It doesn't matter what people have said.
Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi ni hiyo hali iko gani, lakini Mungu ametoa ahadi.
It doesn't matter how barren the situation looks like. Our God has promised. I will hang on to the promise of God.
Nitashikilia ahadi za Mungu, nitatembea na ahadi za Mungu.
I will go with this promise. He says in his word that I am healed.
Anasema katika neno lake kwamba
That there is nothing impossible with God.
kwamba hakuna chochote ambacho hakiwezekani na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He who has promised will perform it.
Yule ambaye ameahidi kwamba ataifanya, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. He says none of the Egyptian diseases, Corona is among them, that it will not destroy us.
Anasema hakuna magonjwa yote ya Misri, korona ni moja yao, kwamba haitatuharibu,
It will not come nigh our dwellings.
haitakuja karibu na pengo letu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are rising again.
Tunainuka tena, na huyu Mungu
And this same God is able to mutate that virus.
yuko, yeye anaweza kuondoa kirusi hicho,
And this virus that is destroying the nations, God is able to bring hope.
na hiki kirusi ambacho kinaharibu mataifa, Mungu ako tayari kuleta tumaini.
He's able to shut the door of fear
Ana uwezo wa kufunga milango ya uoga na milango ya kukosa tumaini, hata katika viongozi wetu.
and hopelessness, even in our leaders. He's able to destroy doubt
Yuko tayari kuharibu shauku
if only we hold on to the promise of God.
kama tutashikilia ahadi zake,
Because God is a destiny changer.
kwamba Mungu ni yule anayebadilisha hatima.
He's able to do it what we cannot imagine.
Yuko tayari kufanya ile ambayo hatuwezi kufikiria.
That's why he says in Jeremiah 29:11,
Ndiposa anasema katika Yeremia 29:11 kwamba najua mipango niliyonayo kwenu.
for I know the plans I have for you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God knows the plans he has for you.
Mungu anajua mipango ako nayo kwako.
God knows the plans he has for this church.
Mungu anajua mipango ako nayo kwa kanisa hili.
God knows the plans he has for this nation.
Anajua mipango ako nayo kwa taifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That his plans for us
Kwamba mipango yake
Prosper us and not to harm us.
Kwamba ni ya kufanya tunawiri ili kwamba tusiweze kuangamia.
These plans for us are to make us arise again.
Mipango yake ni kwamba ifanye tuinuke tena.
He's able to, if he was able to make the barren womb to give birth to nations,
Kama aliweza kufanya tumbo ambalo lilikuwa tasa lizalishe mataifa, hakuna chochote ambacho hakiwezekani na Mungu wetu.
there is nothing impossible with our God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is nothing impossible with our God.
Hakuna chochote ambacho hakiwezekani na Mungu wetu.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza katika hali ambayo uko ndani.
In that situation you are in, He is an able God.
Yeye ni Mungu ambaye anaweza.
He will make nations out of your situation.
Atazalisha mataifa katika hali yako.
He will bring an Isaac out of your situation.
Atamleta Isaac kutokana na hali yako.
That is why in Genesis 21 verse 1 to 3,
Ndiposa katika Mwanzo 21:1-3 Biblia inasema
the Bible says, the Lord visited Sarah.
Bwana akamjia Sara.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Lord is visiting you.
Mungu anakutembelea.
The Lord is visiting your situation.
Mungu anatembelea hali yako.
In that situation, the Lord will visit you.
Katika hali hiyo Mungu atakutembelea.
The Bible says that he visited Sarah.
Biblia inasema kwamba alimtembelea Sara.
He didn't just make a visit.
Yeye hakumtembelea tu,
He came and fulfilled what he had promised.
alikuja kutimiliza ahadi yake.
Genesis 21 verse 1.
Mwanzo 21:1 Biblia inasema
The Bible says, and the Lord visited Sarah as he had said.
Bwana akamjia Sara kama alivyokuwa amesema.
The Lord will visit you as he has said.
Mungu atakutembelea jinsi amesema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If he has said he will heal you, he will visit you as he has said.
Kama amesema atakuponya, atakutembelea jinsi amesema.
If he said he will provide for you, he will visit you and will provide for you.
Kama amesema atakupeania, atakutembelea na atapeana kwa ajili yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He will visit you as he has said.
Atakutembelea jinsi amesema.
The Bible says, and the Lord did for Sarah as he had spoken.
Biblia inasema na Bwana akamfanyia Sara jinsi alivyokuwa amesema.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He did for Sarah as he had spoken.
Akamfanyia Sara jinsi alivyokuwa amesema.
So the first thing he did, he made a visitation.
Neno jambo la kwanza alifanya, yeye alifanya kumtembelea.
He went to Sarah's situation.
Akaenda katika hali ya Sara, na alipofika pale, Biblia inasema
And when he reached there, the Bible says, he did as he had spoken.
alifanya jinsi alivyokuwa amesema.
I know you have, some of us have not earned for many, for many months.
Wengi wetu hamjapata mshahara kwa miezi mingi, lakini Biblia inasema
But the Bible says, Abraham held on to the promise.
Ibrahimu akashikilia ahadi, akashikilia ahadi, akashikilia ahadi kwamba Mungu atafanya,
He held on to the promise. He held on to the promise that God will do it. Hata kama ni kubaya, God will do it.
Mungu atafanya.
Even if people have said what they have said, God will do it.
Hata kama watu wamesema kile wamesema, Mungu atafanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Even if the situation looks difficult, God will do it.
Hata kama hali inaonekana ngumu, Mungu atafanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He held on to that promise. He said, even if my faith is dwindling, even if the situation is becoming, moving from worse to worse, my God will do it.
Akashikilia ahadi hiyo, akasema kwamba hata kama hali itakuwa mbaya zaidi, Mungu wangu ataifanya.
My God will do it.
Mungu atafanya.
He will do as he has spoken.
Atafanya jinsi amenena.
He will make a visitation.
Atafanya mtembeleo.
God is making a visitation to our situations.
Mungu anatutembelea katika hali zetu.
He's making a visitation to our barrenness.
Anatembelea utasa wetu.
He's making a visitation to our difficult situations.
Anatembelea hali zetu ngumu.
And he's saying, it will not be business as usual.
Na anasema haitakuwa tu kawaida jinsi imekuwa.
It will not be barrenness as usual.
Haitakuwa utasa jinsi imekuwa.
It will not be situation the way it is as usual.
Haitakuwa hali jinsi imekuwa.
Because when he visits, he will do as he has spoken.
Kwa sababu anapokutembelea atatenda jinsi amesema.
All glory be to God, that our God will keep his promise, that our God will keep his pledge, that he will change our situations.
Utukufu kwa Mungu, kwamba Mungu wetu ataiweka ahadi yake. Mungu ataweka nadhiri yake, kwamba atabadilisha hali zetu, atabadilisha hatima zetu,
He will change our destiny, and our destinies will not remain the way they are.
na hatima zetu hazitabakia jinsi zilivyo.
God is speaking hope to our situations.
Mungu ananena tumaini katika hali zetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the Bible says, when we read verse 2, what does verse 2 say?
Na Biblia inasema, unaposoma mstari wa pili unasema nini?
For Sarah conceived and bore Abraham a son in his old age.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake.
And I like the last part of that one.
Napenda kipengele cha mwisho pale
That at the set time of which God had spoken to him.
kwamba kwa wakati huo ambao Mungu alikuwa amenena.
There is a set time for your situation.
Kuna wakati Mungu ameweka kwa hali yako.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is a set time for your situation.
Kuna wakati Mungu ameweka kwa hali yako.
It doesn't matter what people around have said.
Haijalishi watu wamesema nini,
Watu wanaweza kuwa wamekudunisha until you are stigmatized.
hadi
You feel you are so low.
unajihisi kwamba uko chini zaidi.
When you move, people are talking about your situation.
Unapotembea watu wananena kuhusu hali yako.
When you walk around, people are talking about your situation.
Unapotembea watu wananena kuhusu hali yako.
I'm sure they will look at Sarah and say, that barren woman, even at her home, they will say, that home where there are no children.
Na hakika kwamba angemwangalia Sara na wasema ule mwanamke tasa, hata katika boma lake watasema pale maboma ambapo hakuna watoto.
In that situation, they had stigmatized them.
Katika hali hiyo walikuwa wameweza kuwafinyilia,
They have made them to look like they own nothing.
waliwafanya waonekane kwamba hawana chochote.
But I thank God for his servant.
Lakini nashukuru Mungu kwa mtumishi wake.
I thank God for his servant.
Nashukuru Mungu kwa mtumishi wake.
He said there is an appointed time.
Akasema kuna wakati wa Mungu.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is an appointed time for your situation.
Kuna wakati wa Mungu kwa hali yako.
Let us not cry. Let us move forward.
Tusilie, tusonge mbele, kwa sababu kuna wakati Mungu ametenga.
Because there is an appointed time. An appointed time is coming.
Wakati Mungu ametenga unakuja.
It doesn't matter how long that situation has lingered on.
Haijalishi itakuwa muda mrefu aje,
It doesn't matter what people have said.
haijalishi watu wamesema nini,
It doesn't matter what stigma you are going through.
haijalishi unapitia nini.
There is an appointed time.
Kuna wakati ambao umetengwa, wakati ambao umetengwa unakuja.
An appointed time is coming. Brethren, an appointed time is coming.
Pendo, kuna wakati unakuja na inakuja iko njiani.
And it is on the way. At the appointed time, Sarah got a baby.
Wakati ambao umetengwa, Sara akampata mtoto, Isaka akazaliwa.
And Isaac was there. I can imagine in her old age, and she was holding Isaac.
Tukafikiria katika uzee wake jinsi alivyokuwa anambeba Isaka.
I wonder what people were looking at her like.
Na shangaa watu walikuwa wanaangalia ukisema nini?
You know, she has a baby.
Unajua wana mtoto, na Biblia inasema kutokana na hayo vitu vikazaliwa kwa Ibrahimu, wafalme wakazaliwa kwa Ibrahimu,
And the Bible says, out of that, kings were born to Abraham. Kings were born to Abraham. Nations were built because of Abraham.
mataifa yakajengwa kwa sababu ya Ibrahimu.
Even if it lingers, there is an appointed time.
Hata kama itachelewa, kuna wakati umetengwa.
Even if it lingers, there is an appointed time.
Hata kama inachelewa, kuna wakati wa Mungu.
An appointed time is coming.
Wakati wa Mungu unakuja.
I want to encourage somebody today that in that situation, an appointed time is coming.
Nataka kuhimiza mtu asubuhi katika hiyo hali, wakati wa Mungu unakuja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It will come.
Itakuja.
That time is coming.
Wakati huo unakuja.
Our God has pledged.
Mungu wetu ametoa nadhiri.
He has made a pledge.
Ametoa nadhiri.
It doesn't matter what it looks like.
Haijalishi inaonekana jinsi gani,
It doesn't matter whether you are in ICU or not.
haijalishi kama uko katika chumba cha wagonjwa mahututi,
It doesn't matter whether people are talking or not talking.
haijalishi kama watu wananena ama hawaneni.
What matters is what you are holding on to.
Kila ambacho kinajalisha umeshikilia nini.
Abraham did not look at the shut doors.
Ibrahimu hakuangalia milango ambayo imefungwa, hakuogopa,
He did not fear. He did not look at the hopeless situation.
hakuangalia hali ambayo haina tumaini.
He looked at what God had said.
Aliangalia kila Mungu alikuwa amesema.
When he says he will heal you, then he will.
Akisema atakuponya, atakuponya.
When he says he will bless you, then he will.
Akisema atakubariki, atakubariki.
When he says he will rejuvenate you, then he will do it.
Akisema atakuyeyusha, atakuyeyusha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Our God is a destiny changer.
Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha hatima.
He does not care what people are saying.
Hajali watu wanasema nini.
He does not care whether you have an influential person or not.
Hajalishi kama kuna mtu wa kukusaidia ama hapana.
In that situation, his promotion will come.
Katika hiyo hali, kupandishwa kwako cheo kunakuja.
His promotion will come.
Kupandishwa cheo kunakuja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
At the appointed time, at the set time of which God had spoken,
Wakati wa Mungu, wakati ambao umetengwa, ambao Mungu alikuwa amenena, akamfanyia Sara,
he did it for Sarah. He gave Sarah as an Isaac.
akampa Sara Isaka.
He's able to give you an Isaac.
Yuko pili.
And stop there because I want to get my Reverend Emmanuel's words, that these remaining points, I'll talk about them in the next.
Nataka nipate maneno ya Reverend kwamba vipengele ambavyo vinabaki nitazungumzia kesho.
I'm leaving them so that I can be invited again.
Ninawacha ndiposa tena niweze kualikwa tena.
The second thing that we need to do
Jambo la pili ambayo yafaa tufanye ni kuomba.
is to pray. 1 Samuel chapter 1 verse 2.
Samueli wa kwanza,
As I summarize.
ninapomalizia,
1 Samuel chapter 1 verse 2.
Samueli wa kwanza mlango ni wa kwanza mstari wa 2.
I'll just read as we will go on.
Tutasoma tukiendelea.
And he had two wives.
Na alikuwa na wanawake wawili.
The name of one was Hannah,
Mmoja jina la mmoja alikuwa ni Hana na mwingine akaitwa Penina.
and the name of the other Peninnah. The Bible says Peninnah had children, but Hannah had no children.
Biblia inasema naye Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Peninnah had children,
Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
but Hannah had no children. Let's look at verse 15 and 16.
Tuangalie mstari wa 15, 16.
The Bible says, and Hannah answered and said,
Biblia inasema Hana akajibu akasema,
Hannah answered and said, No, my Lord, I am a woman of sorrowful spirit.
Hana akajibu akisema,
I have drunk neither wine nor intoxicating drink, but have poured out my soul before the Lord.
hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele ya Bwana.
I have poured out my heart to the Lord.
Nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Even in these times of COVID-19,
Hata wakati huu wa COVID-19,
I've said many people have even forgotten that we need to focus on God.
nasema watu wengi tumesahau kwamba inafaa tuweke mtazamo wetu kwa Mungu.
We have gone into complaining and murmuring.
Tumeingilia katika kulalamika na kunung'unika,
And fear has grieved the people of God.
na uoga umeingilia watu wa Mungu.
But I'm looking at this situation of Hannah.
Naangalia hali hii ya Hana.
The Bible says that Hannah told the servant of God,
Biblia inasema Hana akamwambia mtumishi wa Mungu,
I have poured out my heart or my soul before the Lord.
nimeimimina roho yangu ama nafsi yangu mbele za Bwana.
Count not thine handmaid for a daughter of Belial.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa.
For out of the abundance of my complaints and grief have I spoken.
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyosema hata sasa.
I like that version.
Ninapenda kipengele hicho
That out of the abundance of my complaints.
kwamba kulingana na wingi wa kuugua kwangu, wewe unaugua kuhusu nini?
What is it you are complaining about? Hannah understood her complaint.
Hana
She understood her complaint.
alielewa kunung'unika kwake aliposema,
And she said, my husband will not give me a child. My husband will not give me a child.
mume wangu hatamnipa mtoto.
What people are saying will not give me a child.
Kile watu wanasema hakitanipa mtoto,
I will pour my heart to the Lord.
nitaimwaga roho yangu kwa Bwana.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In that situation, what people are saying will not give you a child.
Katika hali hiyo, kile watu wanasema hakitakupa mtoto,
You need to come to realization that you need to make your complaints and grief made known unto God.
wahitaji kutambua, fanya kulalamika kwako na kuugua kwako kujulikane kwa Mungu.
And this can only be done through prayer.
Na hii inafanyika tu kupitia kwa maombi.
I like the call to prayer on Tuesday.
Napenda mwito wa kuomba Jumanne, kwamba tunapoomba hali zinabadilika.
That when we pray, situations change. We were just remembering recently,
Tunapokuwa tunakumbuka tu hivi majuzi
our vehicle, the gearbox just decided not to work.
gari letu gearbox ilikataa kufanya kazi,
And it was like, what are we going to do?
na nikana kwamba tutafanya nini, tutapata wapi pesa?
Where will we get money? But our God, our God, praise the name of the Lord.
Lakini Mungu wetu, Mungu wetu, jina la Bwana lisifiwe.
When you make your complaints and grief made known to Him, when you speak to Him, you know God organized things.
Unapofanya malalamiko yako na kuugua kwako kujulikane kwa Mungu, unaponena na yeye, Mungu hupanga vitu.
Even the mechanic that came to work on the vehicle.
Hata fundi ambaye alishughulikia gari,
The 5,000.
Ile pesa ya kwanza alikuwa amesema ilikuwa ni 5,000.
Then another one just came and said, I'll do the whole work with 2,000.
Mwingine akakuja akasema nitafanya tu na 2,000.
If that is not God, who can do that?
Kama huyo si Mungu, nani anaweza fanya hayo?
We make our complaints and grief made known unto God.
Malalamiko yetu na kuugua kwetu kujulikane kwa Mungu.
And in 1 Samuel 2 verse 1,
Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza.
1 Samuel 2 verse 1,
Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza.
the Bible says, God changed Hannah's story.
Biblia inasema Mungu akabadilisha hadithi ya Hana anaposema,
As she's saying, the Bible says, Hannah prayed, and Hannah prayed and said,
naye Hana akaomba akasema,
my heart rejoices in the Lord.
moyo wangu washangilia Bwana,
My horn is exalted.
pembe yangu imetukuka katika Bwana.
My heart is enlarged. My heart is enlarged over mine enemies, because I rejoice in thy salvation.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu washangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa ninafurahia wokovu wako.
When you say your complaints and your grief to God,
Unapoweka malalamiko yako na kuugua kwako kwa Mungu,
He will give you your Samuel.
atakupa Samueli wako.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It doesn't matter how the situation looks like.
Haijalishi hali inaonekana vipi,
It doesn't matter what people have said.
haijalishi watu wamesema nini,
It doesn't matter what stigma you have gone through.
haijalishi unapitia kufinyiliwa gani,
Our God is a God who is able.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza.
When He pledges, He will do it.
Anapotoa nadhiri ataikamilisha, ataikamilisha.
He will perform it. For what He has planned for you, He will accomplish.
Kwa kile ambacho amekupangia ataweza kutimiliza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So I'm remaining with about 4 points.
Nabakia na vipengele vinne, lakini kwa sababu ya muda nitawachia hapo.
But because of time, I will stop there. But I want to encourage somebody tonight that in that situation, it is not over yet.
Nataka nimuhimize mtu leo kwamba katika hali hiyo haijaisha hivyo tu.
If it was not over for Abraham for 100 years,
Kama haiko imetimilika kwa Ibrahimu kwa miaka 100, je, ni aje kwa hali yako?
what about your situation? God will make a visitation, and He will speak, and you will get your Isaac.
Mungu atakutembelea na atanena. Utapata Isaka wako, utapata Samueli wako.
You will get your Samuel. Let us hold on.
Wacha tushikilie, wacha tushikilie,
Let us linger on. Let us make our complaint and our grief made known unto God.
tufanye matamanio yetu yajulikane kwa Mungu, na Mungu wetu anaweza, atatufanyia.
And God is able. He will do it for us. He is a God of visitation.
Yeye ni Mungu wa kutembelea, atakutembelea katika hiyo hali.
He will visit you in that situation. It is not over yet. It is not over.
Haijakamilika, haijaisha, haijaisha, atafanya.
It is not over. He will do it. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As I welcome Pastor.
Ninapomkaribisha mchungaji, Mungu na wabariki
May God bless you.
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
May the Lord visit you.
Wacha Mungu akutembelee mwaka huu 2020.
This 2020, may the Lord visit you.
Mungu na akutembelee hata mwezi huu wa 8.
Even this month of August, may the Lord visit you.
Mungu na akutembelee kwa wakati wake ambaye ameutenga, na huu ndio wakati.
At the appointed time, and now is the time. I say now is the time that the Lord may visit you.
Ninasema sasa ndio wakati kwamba Mungu na akutembelee, na anapokuja mkaribishe, usikuwe na shauku, mpokee, mkumbatie.
And if he comes, welcome him. Don't doubt. Receive him. Embrace him. Amen.
Amen.
It's now the time the Lord will visit you.
Huu ndio wakati Mungu kutembelea kulingana na jinsi amenena.
According how he has spoken. It's not a mistake.
Yeye si makosa, atakuja tu.
He will just come. To you it may be a surprise.
Kwako inaweza kuwa kushangazwa, lakini wacha kushangaze.
But may he surprise you. What is important, let him come.
Kile muhimu ni kwamba wacha aje, kwa sababu popote Yesu alienda alifanya mema.
Because wherever Jesus went, he did good. May he come and do good in your life.
Wacha afanye, akuje afanye wema kwako.
May he come and surprise you.
Wacha akaweze kushangaza katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah.
Haleluya.
This God is not a man who can lie, who can change what he has said.
Huyu Mungu si mtu ambaye anaweza danganya, ambaye anaweza badilika. Kila ambacho amesema haijalishi.
It doesn't matter. Hallelujah. It shall come to pass.
Haleluya. Itakuja kutimilika.
Even if you happen to go to be with the Lord, in the line of your generation, what he has said for you, it shall come to pass.
Hata kama utaenda kuwa na Mungu katika kizazi chako, kila ambacho alikuwa amenena kwako itakamilika.
Your children, your children, they will enjoy what he promised you.
Watoto wako na wajukuu watafurahia kila ambacho alikuahidi.
What is important that it shall come to pass.
Kila ni muhimu ni kwamba
Pass.
Na sasa waje itimilike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Just thanking God that is coming to pass. Just thank God that is coming.
Shukuru Mungu tu kwamba inakuja kutimilika, kwamba inafanyika, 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 inakuja kutimilika.
It is happening. It is happening. It is happening. It is happening. It is coming to pass. Is it healing?
Je, ni kuponywa?
You are receiving.
Unapokea, pokea uponyaji.
Receive your healing. Is it putting up again? Is it rising up again?
Ni kuinuka tena, inuka, enda mbele, songa kwa hatima yako, enda pale umeahidiwa katika jina la Yesu.
Arise. Move forward. Move to your destiny. Move where you have been promised. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakubariki, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa ahadi zako kwamba ni ndio na amina.
We bless your name. We thank you for your faithfulness. We thank you for your promises. That we are here and amen. Lord, what you have promised us, no man, no woman shall stand on our, will stand on our way.
Kila ambacho umetuahidi, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume ambaye atasimama katika njia yetu, hakuna pepo itasimama njia yetu, hakuna silaha ambayo imefanywa kinyume itanawiri.
No demon shall stand on our way. No weapon formed against us shall prosper. We put them down in the name of Jesus.
Tutaziweka chini katika jina la Yesu.
Father, we bless you.
Baba, tutakubariki, tutakuabudu, tutakuheshimu katika jina la Yesu.
We worship you. We honor you. In Jesus' name, we pray and believe.
Tuombe tukiamini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Let's give a big hand to our Lord.
Tupigie Bwana makofi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Oh, I like that message.
Ninapenda ujumbe huo kwamba kile amesema kitatimilika.
That what he has said shall come to pass. Time is not a problem with him.
Wakati si shida na yeye, hali si shida na yeye, kila ambacho unapitia si shida kwa Mungu, kwa sababu anajua na anapeana njia pale ambapo hakuna njia, anapeana mito katika jangwa kwa utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Yesu.
Circumstance is not a problem with him. What you are passing through is not a circumstance, it's not a problem with him. Because he's already aware. And he provides a way where there's no way out. He provides a river in a desert for his glory and for his honor. In Jesus' name. May the Lord bless you, Mama.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Amen.